Yes bwana, mimi ni Kasimalu, niko na mshikaji wake Chino way back toka kijijini. Sasa hivi ni usiku, alikuwa yuko busy kidogo na kazi, sasa nataka ni moji vitu kadhaa. Bwana, kwaje mzee?
Kama kawa.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Bwana, kwanza najua nimekusumbua, ulikuwa uko busy na kazi zako. Kuna vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu mshikaji wako Chino Kids kwamba hayuko sawa na Marioo. Hivi ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii ulibahatika kuzungumza na Chino ama vinakupendeza hivi ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii?
Kwa hili swala ambalo lipo katika mazingira ya kawaida, kuna asili baina ya mshikaji, mtue na muhusika, na mafanikio yote huwa yana siri na kuna makubaliano, ila tuna watu wengi sana ya kibongo pale ambao mtu amemfanyia wema akafanya wema, kesho ule wema wake ambao amemfanyia, hata kama kuna mabaya ambao pia anamfanyia hayapokee. Hajui kama yeye binadamu pia ana maamuzi ya kuwapokea mazuri na mabaya. Na mimi Chino pia sio mtu mdogo, ni mtu ambaye anajitambua kweli, amempigisha hatua ambayo amefika ni nzuri, lakini pia katika hali ya maisha ya kawaida kuna mambo ambayo yametokea pale kati hayakumridhisha mshikaji wangu Chino. Lakini pia katika suluhisho, sawa, huyu anasema hili, huyu anasema yule, lakini bado inakuwa kiukweli ana maamuzi sahihi Chino kwa nafasi yake. Yeah.
Pengine watu wanasema kwamba Chino hakupaswa kulalamika kwa sababu kuna sehemu Marioo amemnyanyua Chino Kids, si ndio? Wewe unaunga mkono kwa jitihada za Chino kulalamika kudai kwamba hatendewi haki kwa kile ambacho Marioo anakifanya kwa mujibu wake, kwamba alimwambia tu bwana, shusha posta yangu sitokuja kuperform kwenye show yako.
Kulalamika kwake au kutokubali kuna sababu. Unajua katika maisha pia kuna siri ya mafanikio, na kama nilivyosema tu mara ya kwanza, shida ya wabongo sisi tulivyo, naweza nikakusaidia wewe kila siku, nikakusaidia na kusaidia kwa sababu ya faida zangu, alafu kesho ninapokuwa na kubana wewe, ukishaanza kushtuka au kupata kuongea ule uhalisia wa ukweli wa kitu ambacho nakipambania au kitu ambacho nakizungumza, tayari unakuwa unahamaki. Kwa hiyo Chino yeye kuhusu kukataa na kumwambia Marioo shusha post ambayo umeposti kwenye show, sintokuja kuperform, yuko sahihi, kwa sababu na imani wewe huwezi ukafuga sehemu mbuzi na simba, vitu viwili tofauti. Tayari binadamu tuna tofauti, alafu nje uperform kwenye show yako haiwezi kawezekana. Ndio maana kwa kurahisisha au kutoa complaints zingine zisitokee, akaamua tu kukatisha shortcut kwamba mimi sintokuja kuperform katika show yako. Yeah.
Chino kuzungumza kwamba kuna vitu ambavyo alivifanya Marioo kuonesha kama vile chuki, anaona kwamba haikuwa sawa kwa sababu Chino akasha kupigana kisa Marioo. Kulikuwa kuna haja ya Chino kuzungumza ukweli kwamba alishia kumpigania Marioo kwa namna yoyote ile.
Hapo sasa ujue inapotokea jambo kuna kitu kinaitwa jazba, na jazba huwa inapelekea mtu kufanya au kutoa povu ambalo alipo kwenye maongezi sahihi. Kwa upande wa pili, au ni madhaifu, kuna makosa na madhaifu. Au ni madhaifu ambayo yeye alitokea kuyatoa katika moyo wake, ni hasira. Najua kama kitu kizuri, hata wewe mwanamke leo hii unamuoa katika maisha magumu, unamjali, unamkea, afu kesho inatokea anadharau msaada wako wewe, inakuwa inauma sana. Kwa hiyo yeye anastahili sawa kujisikia tofauti kwa maamuzi ambayo ya kutoa kauli ambazo zilikuwa ni za ya maisha ya mafanikio yao. Ila upande wa pili pia kama asingetokea chokochoko yote au asingetokea. Kwa hiyo ni mambo ambayo mtu anajisikia uchungu na hasira au ghadhabu kwa kile ambacho kinachoendelea katika maisha ambayo wao walipitia au mafanikio ambayo yeye amefikia. Yeah. Yes.
Na kwa upande wa Jaiva, Jaiva alifanya interview leo akasema kwamba Marioo anatamani kuto kusaidia vijana tena kwa haya ambayo yameendelea. Kwako wewe una take ipi kwa Jaiva kusema kwamba Marioo hatamani tena kusaidia watu?
Sasa hii hapo katika maisha naweza nikatolea mfano. Nakumbuka kwamba wapo wasanii ambao walikuwa na lebo kubwa walishawahi kusema kwamba kwa inavyoendelea, na mimi hata kaka yetu au mjomba yetu Babu Tale alisema kwamba Kwa sasa hivi mimi sitosaidia msanii wowote Tanzania, lakini wapo vijana ambao wanasaidia kwa sababu si binadamu, unajua. Kukoseana kupo, kukosea kupo. Ila sio kwa sababu eti imefikia kiwango umepitia mtafaruku ambao umeshindwa kufikia makusudio ambayo ulitegemea yule msanii kumbrand kufikia sehemu, eti ndio wengine usiwasaidie na kwa eti maana. Kwa sababu leo hii Chino Chino atatokea mwingine Masudi Masudi, kuna Dula Dula, kuna Asumani Asumani, kuna Juma. Maisha yapo hivyo. Kwa hiyo kusema eti cancel si ndio msaada kwa wasanii wote, unakuwa ni hukumu. Kuna akina si ambao tunakuja tunategemea misaada kwa watu ambao wametuzidi. Kwa hiyo leo hii ukisema eti usitoe msaada wowote kwa sababu eti fulani kikwaza, lazima angalie chanzo ni nini. Katika jambo linapotokea angalia chanzo. Ukishajua chanzo ya jambo, rahisi kulitatua siku nyingine, kwa sababu kama chanzo wewe ilikuwa ni chumvi kilizidi kwenye mboga, na mimi kesho ukipika mboga hautoweka chumvi. Kama chanzo ilikuwa ni mchanga ulio kwenye mboga, basi ukipika kesho hautoweka mchanga kwenye mboga. Kwa hiyo jambo lote linapotokea angalia chanzo ni nini, kwa sababu chanzo huwa ni chanzo cha ugombanishi, chanzo cha furaha, chanzo cha huzuni, chanzo cha amani, chanzo cha ugomvi. Angalia chanzo. Na mimi ukifuatilia makesi mengi ambayo yanatokea, chanzo husika huwa kinafichwa. Kunakuwa na kona kona nyingi ambazo unashindwa kuelewa kipi sahihi. Lakini vitu kwa yote kwa yote ni mambo ambayo yanatokea kila siku. Ndio maana ulivyonipigia simu nije kuongelea hili, nikajaribu kuambia muda fulani nitakucheki. Lakini mambo ambayo yanatokea katika maisha ya wasanii, lebo, mameneja, mabosi, ni mambo ya kawaida tu ambayo yanatokea, lakini wao walishindwa kuyafanya wewe kawaida.
Okay.
Yes.
Sawa. Kuna kitu ambacho Marioo Jaiva anasema Marioo alizungumza kwamba ilifika hatua Marioo akiwapigia simu akina Chino Kid wanamwona kama Marioo kama mzigo vile, kwamba hawataki kurespond. Unaamini kwa kitu au ni kama kuna namna ambavyo Chino anajaribu kusingiziwa katika hili swala?
Kuhusu kupiga simu kwamba kusema simu zake hawapokei, hiyo ni siri yao wenyewe, lakini pia mpaka wanashindwa kupokea simu zao, na mimi kama nilivyokuambia, viko vitu ambavyo viko nyuma ya panzia yetu sisi. Na mimi wakati wanashawishiana Marioo pamoja na Chino walikuwa watu wawili au watatu, kwa hiyo sio naijua wao, lakini linapotokea jambo kuna ile ku connect vitu ambavyo havipo kwenye mada. Hata kama leo hii wewe usingenipigia simu ningesema jamaa aliniita tu mwenyewe nikapitia pale. Ni vitu ambavyo mtu anaongea kutokana na kitu kilichokuwa mbele yake. Anaweza kaongea, bwana leo hii mimi Chino alitembea demu wangu, ndio maana kama gombana naye. Leo hii mimi Chino alinibia pesa, ndio maana kagombana naye. Leo hii Chino aliniandikia nyimbo sikupenda. Kwa hiyo kila jambo linapotokea, ndio kama nilivyokuambia mara kwanza, huwa chanzo chochote kinaleta furaha, chanzo chochote kinaleta makasiriko. Kwa hiyo kuna ile mtu kudauti, kutoa povu pia, anaweza kumuongelea vibaya, unajua eh? Huyu dogo bwana ndio hivyo moja mbili tatu, lakini pia yote kwa yote tuangalie sisi wote ni Watanzania, unajua. Tunafanya mziki wa Tanzania. Kuna maisha baada ya leo, kuna maisha baada ya mziki, kuna maisha baada ya mafanikio. Lazima tulijue hilo. Tuchukulie mfano leo hii kiongozi yoyote wa kiserikali anaita show ya wasanii wa Tanzania. Anakuita njoo Marioo, njoo Jaiva, njoo Chino, njoo Platform, njoo Konde. Useme tu mimi hapa siji kwa sababu nina bifu na mtu fulani. I make sense bro. Haiwezekani. Na hayo mambo ndio yalitokea hata kwa wasanii wawili watatu wa Singeli walikuwa na tofauti wakati mimi na fulani sishai naye kazi. Kwa hiyo kuna wakati mambo kama hayo hayatakiwi. Yes.
Kwa kumalizia haya maswali machache kwako wewe Ally Sam. By the way, pia unaimba au ubize wa kazi unakufanya project sasa zinakuwa zinachelewa kutoka?
Yeah. No, sometimes ni movement ambazo tunapitia kwa sababu pia mimi niko na mishe nyingi ambazo nazishughulikia au kuzipambania. Kwa hiyo muziki tunafanya na kuna mambo mengine tunayafanya kwa sababu bado hatujafikia malengo ambayo tunahitaji, lakini taratibu taratibu naamini tukizidi kufanya kazi nzuri zitaiti, zitafikia watu. Yes.
Sawa. Cha mwisho cha kuambia Watanzania kwako Ally Sam kuhusu project zako wewe binafsi.
Mimi cha mwisho ambacho napenda kuambia Tanzania, Ally Sam kama Ally Sam, naamini kwa wakazi wa Morogoro wanafahamu Ally Sam Mr. Vocal ni nani, na nao tupo da hapa tunakiwasha. Wategemee kuona kazi nzuri, video nzuri, na pia wasichoke kufuatilia platform zangu zote. Ni hivyo tu, Ally Sam Official. Bwana, tuishi kwa amani jamani, kuna maisha baada ya leo. Yes.
Utafurahi kuona goma la Chino Kid na Rio maybe Labda watamaliza tofauti zao and then kutoa goma jipya hivi karibuni, utafurahi kuona hivyo?
Kuhusu kuona collab kati ya Marioo na CHINNO ni kitu kizuri, lakini pia tuchukulie maisha sometimes, ujue kiki zinafanya mziki unakuwa unalipa, unajua eh? Kwa hiyo hichi kitu ambacho kinaendelea, mimi naona fresh tu, kwa sababu CHINNO ana mziki wake, Marioo ana mziki wake. Shida sio ya bongo, sometimes ni chuki za mafanikio kwamba yaani ukimsaidia mtu hutaki afanye anachokitaka sababu tulimsaidia. Maisha yapo hivyo. Eh, ni hivyo tu. Yes.
Mimi nakushukuru sana Ally Sam.
Sawa sawa, asante sana.
Bana, huu ni Ally Sam, by the way ni mshikaji wa karibu kabisa na CHINNO Kids and ni wana ambao wamehustle wote way back, lakini pia anaimba pia. Ukipata na nafasi tembelea kwenye platform zake ili uweze kusikiliza mziki wake mzuri wa Singeli and then uje.